Na kwa upande mwingine, habari kubwa sana ambayo inaibua hisia na kugonga vichwa mbalimbali vya habari duniani ni kuhusiana na vikosi vya Israel ambavyo vimewaua zaidi ya Wapalestina 51 na kujeruhi wengine wengi zaidi baada ya kufyatua risasi karibu na eneo la kusambaza misaada kusini mwa Gaza. Walioshuhudia na waokoaji wanasema shirika la ulinzi wa raia linaloendeshwa na Hamas limesema kuwa wanajeshi wa Israel waliwafyatulia risasi watu waliokuwa karibu na eneo la misaada huko Khan Yunis, ambako zaidi ya watu 200 waliripotiwa kujeruhiwa. Jeshi la Israel limeiambia BBC kuwa linachunguza ripoti hizo. Ni matukio ya hivi punde zaidi na yanayoweza kuwa mabaya zaidi ya karibu kila siku ya ufyatuaji risasi ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni karibu na maeneo ya usambazaji wa misaada huko Gaza. Siku ya Jumatatu, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alisema Israel ilikuwa ikitumia chakula kama silaha na kutaka uchunguzi ufanyike kuhusu ufyatuaji risasi karibu na maeneo ya kutoa misaada. Akihutubia Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu, alisema njia na mbinu za vita za Israel zinawasababisha Wapalestina katika Gaza mateso ya kutisha na yasiyo na kifani. Sasa habari hii kiukweli imeibua hisia za wadau wengi sana ambao wanafuatilia mambo mbalimbali huko duniani, na kimsingi ni moja kati ya habari ambayo imeibua hisia za wadau wengi sana.